Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Idris Sultan ambaye ni mchekeshaji lakini pia ni mwigizaji ameingia katika trending baada ya ku comment baada ya Harmonize kusema kwamba yeye sasa hivi yupo single au sio, na hasihusishwi na mapenzi, na mpenzi yoyote au mwanamke yoyote kwake. Sasa Idris akaandika kwamba jinsi wanavyokutesa ndo jinsi tunapata hit songs, wakutese mpaka ulazwe, watu tupate vitu. It's too early for you to fall in love. Yani ni kwamba bwana Harmonize inasemekana kwamba akipigana chini au mapenzi yakimtesa huwa akili inamkaa sawa na kutoa ngoma kali, anapata hisia, anapata feelings na mwisho wa siku anawaga anatoaga vichupa ambavyo kiukweli huwa vinaendaga mbali na vinaendaga viral. Kwa mfano ukiangalia Single Again ni ngoma ambayo imeweza kumpa umaarufu mkubwa sana Harmonize ndani na nje ya nchi, ambapo tunaona yalikuwa ni mahusiano mazuri kati yake Harmonize pamoja na Kajala, lakini kwa bahati mbaya wakapigana chini. Sasa ni kwamba Idris Sultan anasema kwamba Hamo mapenzi yakimtesa ndio anatoa ngoma kali. Sasa baada ya kuongea hilo watu wamekuja kutoa maoni yao. Je, ni kweli anachosema Idris Sultan au anazingua? Mmoja anasema kuna ile hit song huu mwaka na I'm Single Again noma sana. Anasema du, jamaa ana roho mbaya, kwa hiyo wamtese tu. Mwingine sema sahihi kabisa, kweli akiwa yuko single kudadadeki anaumiza kichwa. Mwingine akasema fact, Harmonize huwa hapoi haboi, akipiga chini basi huwa anatuliza kichwa. Hapana, Harmonize huwaga anatoa hits hata akiwa hana shida. Kwa hiyo je, kwa upande wako mshabiki unahisi Harmonize akiwa single au akiwa na mpenzi ni kipindi gani ambacho anawaga anatoa ngoma kali? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.